The villages on the hillsides of the Tsavo Conservation Area are a hotspot for friction between man and elephant. The pachyderms often come to feed on what they can find in the local farms. Crops are an easy and nutritious find. For Hezron Nzumu, though, a farmer in Mwakoma village on the edge of the Tsavo East, the effect has been something close to famine.
Kabla sijashuka kutoka mlimani, wakati nakuja hapa kuna visa kama viwili vitatu vya watu wameuawa na ndovu. So baada ya hapo, hiyo ndo sasa tishio tulikuwa tunaiogopa sana sana. Kwa ikifika saa 12 lazima niwe maeneo ya nyumbani, kuogopa tu kwa maisha yangu, si kwamba mambo ya shamba. Nilipoanza kulima shambani sasa ilikuja kuwa nawazoea polepole polepole mpaka sasa. Kwa amekuwa akinitatiza sana shambani. Tukipanda kama ni mimi ama bibi, lazima awe mshikio liko linasikiza mambo ya shamba. Wakati na yeye pia kwa sleep, sasa mimi pia lazima nitege mashikio yangu kwa shamba hivyo mpaka asubuhi.
These crop raiding elephants have forced farmers like him into thinking about Plan B.
Kwa mtu ambaye hajui uhusiano kati ya nyuki na ndovu, ua hili linasaidia vipi?
Wakati kabla hatukuwa na hiyo maarifa, nilikuwa hata mimi sielewi kwamba kumbe ndovu anaogopa nyuki. Lakini baada ya kufanya hivyo na tukaangalia tena kwa mapicha vile ilivyo, na tena tukaja kuona kabisa zinakimbia ndovu, tukaona kweli kumbe hata tukiweka mizinga yetu basi ndovu hatakuwa akitusumbua juu anaogopa nyuki sana. Hiyo ndio huwa anatoka nayo ile kama amekasirika. So ile sauti ndio kabisa ndovu anaogopa. Akiingia kwenye ile mkono wake ile trunk, akiingia pale mahali soft amuume, basi ni rahisi sana ndovu kufa. Ama kuangalia mahali soft soft kwenye macho ama kwa masikio. So ni adui wake sana nani nyuki. Ni adui wake ndovu vibaya sana. Hawapatani. Hizo tulikuja onyeshwa wakati Dr. Lucy King mwenyewe alienda akafanya utafiti ndani ya park, mahali ambapo kuna kisima maji, lazima ndovu aje kunywa maji. Ndio akaweka ua la mizinga, lakini ilikuwa haina nyuki. Wakaenda wakiweka ma speakers pale kwenye zile mizinga. So baada ya ndovu kukaribia hapo mahali wanapenda wapitie waende kunywa maji, wakasikia hiyo sauti, tukaona wanakimbia mbali sana, na sauti tu, nyuki wenyewe hawako. Wakati pengine ndovu ametokea upande huu, mfano akija bahati pengine mzuri ama mbaya, hakusikia mambo ya nyuki, apitie in between hapa, hiyo ni dami, hiyo ni mfano wa mzinga. Akija akisukuma hapa, wakati anajilazimisha kuingia hapa, hii sasa inafanya hii mzinga yote inafanya nini? Inatingisika, inaamusha mzinga, inaamusha nyuki wote sasa. So wakati wametoka wanapiga ile, inabidi ndovu wakimbie. Tumeona kama tumepunguza hii mambo ya uharibifu wa shamba zetu kupitia ndovu. Ndovu wanapenda hii.
Kama kuambia ndovu karibuni
Kwa kweli kuanzia kitambo nilikuwa silimi hizi watermelon, hata hizi nani hizi mbaazi. Nasikia raha sana kuwekewa ili ua la nyuki juu sasa mimea yangu iko protected.
Within the Tsavo ecosystem, expanding human settlements are pushing elephants into even smaller ranges, leading to mounting conflict, pitting man against elephant. To keep the elephants away, some farmers have even poisoned and killed the intruders. In this village, the bee fence idea has been buzzing since it was deployed by charity group Save the Elephant to reduce conflicts.
Rangi ni tofauti lakini taste bado ni ile ile. Yeah.
More farmers are now dipping into the honey pot. This now represents a promising way of managing elephant movements and is an alternative to lethal management of problem elephants. For farmers like Nzumu, These are some of the sweetened benefits, and this win-win situation is incredibly rare in conservation.
It is from mahali tunaenda.
Sheila Sendeyo, NTV.
Hii ilitoka kwa shamba lake.